What I remember most about my granddad is that.
Ni mazishi ambayo hayangekosa nyuso mashuhuri humu nchini kutokana na hadhi aliyokuwa nayo mwanasiasa huyo mkongwe katika jamii. Rais Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Daniel Arap Moi na kinara wa CORD Raila Odinga walijiunga na maelfu ya waombolezaji katika kijiji cha Mutonyi, kaunti ya Narok, kutoa heshima za mwisho. Na kama kawaida unapowaona wanasiasa pamoja, siasa lazima zisheheni. Hapa dakika za mwisho za Ntimama katika siasa zikionekana kuzua nipa nikupe.
Ntimama alienda State House. Alipotoka State House akanipiga simu. Akaniambia ati Raila, usidhani mimi nimeenda Jubilee. Kuna mkono moja Jubilee ambayo inatufinya sisi kule Narok. Kwa hivyo mimi nimeenda kwa mkono moja ya Uhuru tusaidie sisi na shida ambayo tuko nayo kule Narok. Kwa hivyo sisi tunazika Ntimama na bendera ya chama chetu cha ODM.
Wewe wachana na mambo ya Jubilee. Jubilee haina mikono miwili au mitatu. Sisi tuko na mkono moja, tunajua pahali tunaelekea. Nyinyi rekebishini nyumba yenu, tukutane kwa uwanja. La wachana na nyumba yangu ya Jubilee.
Viongozi hao wawili wakiapa kukutana katika debe mwaka ujao katika uchaguzi mkuu, licha ya viongozi kuwataka wafanye kazi pamoja.
Watu waelezwe kumeza mate sio kukula nyama. Kwa hivyo wenzetu, endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula. Tuendelee.
Sasa nyinyi mmekaa kwa serikali kule kwa bunge miaka 4, bado nasema watu utaweka kwa bunge ijadiliwe. Ilijadiliwa lini? Na nyinyi mko katika kipindi cha lala salama.
Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale aliwaeleza waombolezaji kuwa jamii ya Wamasai inawakilishwa katika serikali ya Jubilee na lazima wote wapige teke upinzani na kujiunga na serikali.
Hukumtafuta, alikuja State House, akakuja kwa ile sherehe ya Engineer Njoe na akawaambia wafugaji na Wamasai kwa jumla, mimi nataka muwe katika serikali ya Jubilee.
We cannot look at the back. Let's look at the future. The future lies in your unity. The future lies in your ability to unite with other Kenyans so that you remain relevant.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Lowassa akimuhurumia Rais Kenyatta kutokana na cheche za siasa zilizosheheni mazishi hiyo.
Mheshimiwa Rais, nakuonea huruma sana. Napata tabu niseme nini. Nilikuwa namueleza mke wangu, wananikumbusha bunge la Uingereza, Prime Minister Question Time ndio uliopewa hapa, au kule nyumbani kwetu wanaita kitimoto.
Nataka nikuhakikishie ya kwamba kiti ni moto, lakini ukirudi Tanzania waambie nimeikalia sawa sawa kabisa, sina shida.
Asanteni sana.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.
Eng'ura te kuna screens amu kelio ake te kuna TV enaasita idie tengumoto. Neshaita doi ninye.